Yule mama Bimoza nilikuwa nashoot naye kama mamangu, akawa ananiambia, "Sala, ukirudi nyumbani ukiwa unafanya maombi ikemee hii roho." Unavyocheza ule uchawi ukauvaa, mtu akakuona mbona kama mchawi kweli, wachawi wanakufuata. Mlijela nimekaa tu masaa sijui manne sijui matano, lakini nimechanganyikiwa, akasema Mungu wangu.
Ukaona pamoto.
Kumbe watu ndio wanapitia haya. Yani
Unajua cha kufanya au unachukua mazoezi kabla?
Hapana. Mimi sifanyi mazoezi kwa sababu mimi niko darasani Vision and Talent. Pale tunafundishwa sanaa na mwalimu wetu Sabakali pamoja na director Machupa. Siku moja moja anakuja anatufundisha, na pale wametoka wasanii wengi Vision ambao leo wana majina wametokea pale. Kwa hiyo ukiwa pale ukipewa character, mfano unapewa labda script, msome Zuhura Kaoge. Unavyomsoma tayari unamtengenezea picha Zuhura Kaoge ni mtu aina gani. Kwa hiyo unatakiwa uishi maisha ya Zuhura Kaoge, kwa sababu unaingia darasani haitakuwa vigumu kumcheza Zuhura Kaoge, kwa sababu unafundishwa na walimu wazuri, wanakufundisha tekniki za sanaa, wanakufundisha vitu vingi sana kuhusu sanaa, kwa sababu watu wengi wanaamini kuongea ndo kuigiza. Unakuta mtu anakuambia mimi najua kuigiza sana, mimi naongea, yani mimi umeona pale Kombolela pale, nikipata nafasi pale nabutua, lakini sio rahisi kama ambavyo wao wanadhani, kwa sababu sanaa sio kuongea, body language. Yani kuna vitu lazima viongee, mtu mshawishi akuone aone yes.
Kuna sifa lazima uwe nazo
Yani lazima ujue kuigiza, kwa sababu pale unaenda kumwasilisha mtu, sio wewe. Unaenda kumuigiza mtu, tabia zake ni nyingine kabisa. Kwa sababu nakumbuka wakati na shoot siri, yule mama Bimoza nilikuwa na shoot naye kama mamangu, akawa ananiambia, "Sala, ukirudi nyumbani ukiwa unafanya maombi ikemee hii roho. Sema mimi sio Jennifer, mimi ni Sala. Pale natafuta riziki. Wakati una swali basi ongea na Mungu, mwambie naomba usinipe Jennifer, niishi maisha yangu." Kwa hiyo unaona kabisa kwenye sanaa kuna vitu ukiviigiza unaweza kujikuta kile ulichokiigiza kinakuja kukukuta huku nyumbani.
kwenye reality.
Yeah, ni kweli.
Ni in spirit hiyo. Na kuna watu kabisa ambao wameigiza vitu tofauti na mwisho wa siku vikawafuata kama karma.
Yani vinakuwa kama karma, kwa sababu unamwasilisha mtu ambaye wewe humjui. Huyo mtu unatakiwa umcheze ana roho mbaya. Huyo mtu unatakiwa umcheze mchawi. Kwa hiyo unavyocheza ule uchawi ukauvaa, mtu akakuona mbona kama mchawi kweli, wachawi wanakufuata. Yaani na wakikufuata ni shughuli, wanajua wewe ni mwenzao kwa sababu umecheza vitu vyao. Kwa hiyo unatakiwa kutoka pale urudi nyumbani uswali, uombe sana, ukemee. Kuna filamu moja haijatoka bado ya Isike, nimecheza nikaingia jela. Nimeingia kweli jela kabisa hiyo filamu, hata ikitoka wataona nilikuwa jela, nimekaa jela. Mli jela nimekaa tu masaa sijui manne sijui matano, lakini nimechanganyikiwa, nikasema Mungu wangu.
Ukaona pamoto.
Kumbe watu ndio wanapitia haya. Yaani mimi nimeingia tu na shoot, lakini mule ndani sipatamani, natamani tu nitoke yani. Ilibidi yani nilivyotoka tu nimeweza tu shoot, nikaenda kwa Mashavu, mara tu shoot Tabata, nikaenda kwa nikamwambia Mashavu nakuja nibandikie maji nioge. Nioge nikae sehemu nzuri nianze kuomba kwanza Mungu haya mambo yasije kanikuta. Kwa hiyo kuna vitu watu vinawatokea kweli wasanii.
Una malengo gani na kipaji chako cha uigizaji, yani tukuone wapi?
Mimi najiona kwanza bado sijafika ninapotaka. Yaani bado naona kama ndo kwanza naanza, kwa sababu kwanza sitaki kuridhika.
Yani bado safari ndefu.
Ndio maana naishi na watu. Mimi mpaka mume wangu ananiambia, "Yaani wewe kama sio star wewe unaishije hivyo?"
Yani uko normal.
Yani sitaki kubeba hili jina la Salah Abdallah kichwani au jina la Zuhura Kaoge kichwani. Mimi ndo Zuhura sasa. Hapana. Na ndio maana hata watu wanaonizunguka wakikaa na mimi wanaona tumekaa na Salah, hatujakaa na star au mtu maarufu. Umefahamu? Kwa hiyo ninachojua mimi, kwanza uheshimu watu ambao wanakuzunguka, heshimu career yako, heshimu mashabiki zako. Mashabiki ni watu ambao mimi siwajui, ila wao wananijua. Ndio kama nilivyokuambia, unaweza kukutana na mtu akakupiga, mwingine akakukumbatia, mwingine akikuona tu akapiga kelele, ukashangaa huyu vipi, yani kuniona tu kapiga kelele, wewe mwenyewe unajichukulia tu kawaida, umeelewa? Kwa hiyo sanaa sio kitu cha kusema labda ukibebe na utembee nacho, kwa sababu ni vazi la muda, muda wote inaweza likavuka. Kwa hiyo mimi kwanza sijiweke kwenye hilo tuseme kwenye hilo kundi la kusema mimi ni fulani.
Mimi najiona kama naanza kila siku kwa sababu bado sijafika ninapotaka. Ndoto zangu nije nicheze series kubwa za kuruka Netflix, za kuruka sehemu nyingine watu wakaona kipaji changu, za kucheza na wasanii mbali mbali. Kwa sababu ninachoamini, ukiwa msanii mzuri utawakilisha vizuri. Na ili uwe msanii mzuri unahitaji nidhamu kama ambavyo nimekwambia. Na watu wengine wakaona uwezo wako. Nahitaji kufanya kazi na watu wengi na ndoto za kufanya kazi na watu wengi. Wengi, labda nikikwambia hapa na bado natamani kufanya kazi na Lamata, natamani tena nifanye kazi na Azizi, natamani nifanye kazi na Johari, watu wengi, yani wengi nitakwambia, Chuchu Hans, kwa sababu ni watu ambao sijawahi kukaa nao na kufanya nao kazi, kina Gabo. Kwa hiyo siwezi kusema nimeridhika hapa nilipo, na ndio maana nasema bado na safari ndefu sana ya kufanya kazi na wasanii wengine hata wa nje, hata Nigeria, kwenda kutangaza Kiswahili.
Bado safari. Ungependa labda kufanya kazi na director mwingine tofauti na Machupa, au imani yako kwenye Kombolela ikoje?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi nafanya kazi na mtu yeyote, ili mradi tu awe director mzuri, anidirect vizuri, kwa sababu director sio tu kusema action. Wengi wanaamini ukimwambia mtu action ndo tayari wewe umeshakuwa director. Director lazima atengeneze picha ya umbo la mchezo ambao unachezwa pale. Kwa hiyo unavyocheza tofauti kwa ule uwasilishaji, kwa sababu director huwa anatumia script na yeye anasoma kama ambavyo sisi tunasoma. Kwa vile anavyoisoma anaiona story inakuwaje, inatakiwa iweje. Kwa hiyo director yoyote mzuri mimi nafanya naye kazi ambaye anaweza kuniambia Salha, hapo sitaki ucheke, nataka ukasirike. Ulivyokasirika naomba ongeza energy ya kukasirika. Hapo ulivyolia naomba ongeza hiki. Yaani director lazima awe mbunifu wa kukutengeneza wewe msanii.
Na wewe inakuchukua muda gani kuielewa ile script sasa na kufanya kazi as inavyotakiwa?
Inategemea kwenye hiyo script mimi nimeandikwa na sini ngapi. Sababu kwanza naanza kusoma story yote ya kwenye script. Alafu naenda kumtafuta sasa Zuhura Kauge, yuko wapi, sini zake ziko wapi. Kwa hiyo nikishamsoma Zuhura Kauge, nikishakaa naweza nikasema wiki tu, kama labda mfano wiki ijayo naingia kushoot. Wiki mimi na shoot vizuri tu. Na claim script kichwani, action, tunaondoka.
Turudi kwenye upande kidogo wa usanii, maana pia unaimba. Nimeona kama una nyimbo mbili tatu za Bongo Flava, ni kweli? Na taarabu pia unaimba.
Yeah.
Je, una management ambayo inakusimamia au ndo mumeo huyo huyo director?
Mume wangu ananisaidia. Mimi nina manager ambaye ananisimamia kwenye kazi zangu.
Tofauti na Machupa.
Yeye sio manager wangu. Yeye anabaki tu kutoa maelekezo, fanyeni hiki, labda tunahitaji ushauri kwake, tutamwambia. Na manager wangu mimi ni mdogo wangu ambaye ananifuatia.
Okay, umetoa nyimbo, ina maana tayari uko radhi kuingia kwenye competition ya muziki?
Mimi uzuri ni kwamba sifanyi muziki kwa sababu ya kushindana na watu au kwa sababu nataka niwe bora kuliko yule. Umeelewa? Naweza nikawa mwimbaji mzuri sana kuliko Zuchu. Umeelewa? Naweza nikawa najua kuimba vizuri sana kuliko Zuchu, lakini siwezi kuwa kama Zuchu. Umenifahamu hapo? Kwa sababu Zuchu yupo kwenye lebo kubwa, iko cha kwanza. Pili, kanitangulia umaarufu, japo mimi nilianza kujulikana kabla yake. Kabla yeye mimi nimeanza kujulikana, lakini yeye amenitangulia umaarufu. Amekuwa msanii mkubwa sana duniani, kwamba anasikilizwa kwenye mataifa mengi. Mimi sisikilizwi kwenye mataifa mengi kwa sababu sipo kwenye management kubwa kama Wasafi, kwenye lebo kubwa, umeelewa?
Yaani kwenye lebo kubwa.
Sipo huko. Kwa hiyo mimi siwezi kujikompea na mtu yoyote. Ninachokifanya, unapenda mziki wangu, sikiliza mziki wangu, support mziki wangu, ni support mimi. Bas, sitaki kushindana na watu.
Kama kuna msanii mkubwa wa taarabu ambaye ungependa kufanya naye nyimbo collab au ambaye yuko tayari, ni nani labda? Ni mkubwa wa taarabu
Khadija Kopa.
na wa Bongo Flava?
Bando, Banana Zorro, kwa sababu mimi nishawahi kufanya kazi na Lava Lava, watu wachane, nimeimba naye. Mbosso ndugu yangu sana, lakini ana mambo mengi. Yeah. Ila Mbosso tukionana, Dasala usijali, tutafanya kazi.
Yaani tatizo mimi na kaka yako bwana mambo mengi sana, ndugu yako mimi mambo, lakini usijali tutafanya kazi kwa sababu anajua uwezo wangu. Yeye alishawahi kuniruhusu nifanye cover ya Hodari. Miaka kipindi kile Hodari imefanya vizuri, nilifanya cover na ilibidi video asimamie yeye, lakini ndio ukatokea msiba wa mke wa Babu Tale, kwa hiyo issue ikafia.
Na video vixen ushawahi kufanya?
Hapana, sijawahi.
Na utegemee kufanya au ni maamuzi? Yaani kama kuna msanii yuko tayari.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini?
Siwezi.
Wakati ni msanii.
Mwigizaji huo.
Yaani unajua video vixen kuna aina mbili. Kuna wale wa kucheza cheza wanavaa vinguo vifupi na nini, wale wanaokatika, ile mimi siwezi, nisiwe muongo. Ile ni wachetu kina Pipitida. Mimi siwezi.
Wakina bonge la dada.
Kina bonge la dada kwa kweli ile siwezi. Siwezi kufanya kila kitu. Unajua, huwezi kufanya kila kitu ufanye wewe, naimba, naigiza, MC. Kwa hiyo bado pia nikawe tena kama kina bonge la dada, jamani.
Ila kikubwa si hela tu.
Hapana, hapana, sio kila kitu lazima ufanye kwa sababu unatafuta pesa. Kifanye kile ambacho unaona hiki mimi nakiweza.
Kiko kwenye uwezo wangu.
Labda kama video vixen inahitajika, labda niigize mule ndani, it's okay.
Na huku kwenye uimbaji pia kuna changamoto labda. Ni changamoto gani ambazo unazipitia na huzi? Yaani ukikutana nazo zina wakati mwingine zinakukatisha hata tamaa.
Kiukweli mimi siwezi kukata tamaa. Aya, katika kitu nimekikwepa kwenye maisha yangu ni kukata tamaa, kwa sababu hata nilivyokuwa naimba taarab kipindi hicho kina Mariam Dida wako hai. Kuna watu walishanikatisha tamaa, wasanii ambao walikuwa wamenitangulia. Wewe unajifanya kwa karibu na Dida, anapiga nyimbo zako, huwezi kuwa na jina sio na nini. Nikasema mimi nitapambana nyie.
Watu wenye roho kubwa.
Ili muje muone jina nimelisaka kwa kiasi gani. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi bwana, siwezi kukata tamaa. Yaani mimi hata mtu asemeje, kwa sababu mimi ndo najijua. Kama umeamua kuuza genge, akija mtu akikwambia nyanya zako mbovu, mwambie kanunue genge jingine. Watakuja wanaotaka nyanya mbovu, watanunua. Sio kila mtu lazima akusupport. Ishi na